Tunaelekea katika kaunti 001 ambapo Mtalaki yuko. Mtalaki, maswala ya usalama wa kijamii yameweza kuangaliwa pale na ameweza kujitoa uhai yule mama kwa sababu moja au nyingine. Je, ni mrundiko wa mambo ama ni ile ile tu sababu moja ambayo ilikuwa ni yenye kupelekea tukio hilo kutokea? Na Francis Mtalaki, tupashe yanayoendelea katika eneo hilo kwa sasa.
Naam, Hassan Mugambi, ni kwamba simanzi ni tele na wakazi wengi pia wamepigwa na butwaa baada ya tukio la kuamkia leo ambayo ni mida ya saa 10 asubuhi, na hii ni kutokana na kwamba mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 30 hivi kulingana na baadhi ya wale ambao wamekuwa wakimfahamu, na ni kwamba amekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja hivi baada ya kuolewa katika mitaa hii ya Kisumu ndogo katika maeneo ya Maweni katika pia eneo bunge la Nyali, na tunaarifiwa kwamba kumekuwa na ugomvi tu wa kifamilia kati ya marehemu na mumewe. Alafu hapo jana kukawa kwamba labda tofauti kapindukia, sasa kukawa mama kaamua kujitia kitanzi na mwendo wa saa 10 kupitia yule mmiliki wa nyumba akaweza kuitwa na bwana huyo kuja kujionea mwenyewe. Lakini kwa mengi zaidi niko na mpangaji wa nyumba hii ambaye alikuwa wa kwanza kuweza kufika katika eneo hilo. Tueleze labda wewe kama mama, ni nini kilichotokea?
Ngojeni kwanza,
Kwa kweli naona tu hiyo ni ugomvi wa kifamilia,
angalia kule kamera.
ugomvi tu wa kifamilia katika bibi na bwana ndio ilisababisha hiyo mambo yote mpaka marehemu akajitia kitanzi.
Wewe kama mama, labda mshaikuwa kwa karibu akakueleza labda ni matatizo gani alikuwa anapitia,
Mimi wakijaribu kunielezea ni hayo tu mambo kuhusu mtoto wake, anataka mtoto wake akuje huku na bwanake anamwambia asubiri, angojee, aendelee tu kusubiri.
na labda hapo labda kama jana alikuwa amekueleza lolote?
Alikuwa anataka tu anakuja anieleze, lakini namwambia tu uniambie chenye kinakuletea hiyo matatizo yote. Anasema siwezi kuambia hiyo kitu, siwezi kuambia. Na kweli hakuniambia, nikajaribu kumfuatilia niambia, lakini hakuniambia.
Ni kweli alikuwa mjamzito?
Alikuwa mjamzito, sasa ujauzito ulikuwa miezi 5.
Asante sana. Wewe njoo karibu hapo utueleze labda unachokifahamu na kile ambacho umeweza kukiona kwa macho yako mwenyewe.
Kwa kweli kwa majina naitwa Christopher Kimani, mkaazi wa mji huu wa Kisumu ndogo, maeneo ya Maweni. Kwa kweli ilikuwa ni mwendo wa saa 10 asubuhi. Basi mume wa mwenye kufariki alikuja kwangu asubuhi, akanipigia simu akaniambia njoo haraka nje. Basi nikatoka mbio, na nilipokwenda mimi nikajua ni mzozo ule wanatatua tatua tu wa nyumba na vitu vinginevyo. Lakini nilipoingia mahali pale, wapendwa, nilishangaa kukuta kwamba mama amejitia kitanzi na ananing'inia, ulimi umemtoka. Basi nikachukua jukumu la kutoka nje na mzee, nikamuuliza paka yamefikia hii ni nini? Kaniambia tu mama alikuwa anataka kwenda nyumbani aende akachukue mtoto wake. Lakini nilikuwa na masaibu kwa sababu nilikuwa sina kitu kwa wakati huo, kwa maana yake wiki nzima nimekuwa mgonjwa, kwa hivyo sina hela ya yeye kwenda nyumbani. Basi tukaongea na mama tukala, tukalala. Lakini cha kushangaza ni kwamba nimemuona amejitia kitanzi. Nikamuuliza, je, kuna jambo lingine? Akanambia hamna. Basi tukachukua jukumu la kutoka mahali hapo hadi katika kituo cha nini? Kituo cha simu, kituo cha polisi. Mtanisamee, mtaniwia radhi kwa sababu basi nikachukua jukumu, usipeane simu kwa mtu mjui, nipe simu tu ukate. Basi nikachukua jukumu la kwenda mpaka polisi. Nikachukua jukumu la kwenda mpaka Nyali polisi, nikaonana na OCS, na nilipoonana na OCS basi nikawaelezea kisa hicho, tukachukuana pamoja na mzee tukaja mpaka hapa, wakafanya utafiti wao, wakachukua picha zao.
Na hatimaye tulipokuwa tunatoka, vurumai ikatokezea kwa sababu watu walikuwa hawajaelewa ni nini. Manake wengine walikuwa wanasema amemuua, wengine wanasema hivi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba amejitia kitanzi mwenyewe. Na wapendwa, katika mtaa huu tena, ilikuwa ni jana saa 1, msichana mwingine naye alikuwa na mpenziwe. Ghafla bin vu tena ule msichana akawachana na ule kijana. Basi kijana akachukua jukumu la kutoka Nairobi hadi mji wa Mombasa na akamvamia yule dada, na alipompata yule dada, wapendwa, jambo la kushangaza ni kwamba aliweza kumkata sehemu hii yote, na sasa yuko Coast General, anaendelea na majeraha ya kushonwa.
Na labda katika kisa hichi labda kumekuwa na ugomvi mwingine kando na hiyo?
Kwa kweli kulikuwa hakuna ugomvi. Chanzo zaidi ni hii ambapo yataka kwenda nyumbani kuchukua mtoto. Sasa maybe pengine aliona huyu mzee hataki kwenda kwa sababu mtoto maybe alikuja naye. Nafikiri ugomvi ndio ulianza hapo, na ndio mama akakasirika akachukua jukumu la kujitia kitanzi.
Wamekuwa kwa ndoa kwa muda wa kiasi gani hivi?
Wamekuwa kwa ndoa ni muda sasa wa mwaka mmoja, lakini kilichonisikitisha zaidi ni kwamba amekufa na mwana ndani ya tumbo wa miezi 5.
Na asante sana kwa muda wako. Ni mpangaji huyu kutoka eneo hili la Kisumu Ndogo akizungumza nasi kuhusiana na kisa ambacho kimeweza kuleta mshangao katika mtaa huu wa Kisumu Ndogo katika maeneo ya Maweni, na pia mshukiwa na bwana mwewe pia ameweza kuelekea katika kituo cha polisi cha Nyali kuweza kuandika taarifa na kuelezea mengi anayeyafahamu kuhusiana na kisa hichi na jinsi jambo hili lilivyoweza kutokea. Na kwa sasa basi maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini ni kipi ambacho kimeweza kutendeka na labda ni kipi ambacho wataweza kuchukua kama hatua. Lakini kwa sasa mwili wa marehemu umekwisha pelekwa katika hifadhi ya maiti ya Coast General pamoja na pia mumewe kwa sasa yuko katika kituo cha polisi cha Nyali. Basi tutazidi kuwaarifu watazamaji wetu kuhusiana na kisa hichi, lakini si kisa cha kwanza humu nchini, vimekuwa vikiongezeka kila kukicha, na maswali wengi wanajiuliza ni vipi tumekosa maadili kama jamii au ndio matatizo ya dunia yanakuwa mengi zaidi mpaka wengi wanaamua sasa kujitia kitanzi na wengine pia kuweza kuwaua wapenzie. Na swala hili basi ni swala nyeti ambalo wengi wanapaswa kulitilia maanani na kuweza kuliangazia kwa kina, hususan wale ambao wapo katika ndoa. Rashid.
Bila shaka si Rashid Mugambi, lakini ni swala ambalo la kusikitisha sana kuona amejitia kitanzi, hali pia vilevile kabisa alikuwa mjamzito, na uchunguzi ukiendelea, tunatumai kwamba maswala hayo yatakuwa ni yenye kuangaziwa, manake ni swala la kusikitisha sana kuona mtu akiwa anajitia kitanzi wakati kama huo.